OAAP Hotep. So I got another story for you. Tayari tunafahamu kwamba wakati wa msimu wa mvua, miti au mti unapata chakula chake kingi kutoka kwenye udongo, na kisha ukisambaza kile chakula kwenye majani, matawi na mizizi. Cha kufurahisha zaidi ni kwamba wakati wa ukame ukifika, mti huangusha majani yake mengine mengi zaidi, kwa sababu tu unakosa chakula cha kutosheleza mahitaji. Maishani petu tunapofikwa na msimu wa neema, huwa tunazungukwa na mitindo ya maisha katika matumizi pamoja na kusaidia mahitaji ya ndugu, jamaa na marafiki. Tuwapo katika msimu wa ukame maishani petu, yatupasa kuwa kama mti, yatupasa kubadilisha lifestyle zetu, ikiwezekana hata kupukutisha baadhi ya misaada tunayotoa kwa ndugu, jamaa na marafiki, kama vile ufanyavyo mti, bila kuhofia wala kujali ambaye yatasemwa na jamii juu yako. Wito ambao tunapata kutoka kwenye simulizi hii ni kwamba katika maisha kuna nyakati tofauti, na yatupasa kutohofia chochote kile kinachosemwa na mwanadamu except God. Mungu ataongea na wewe kupitia nafsi yako ya nini cha kufanya. Kama Christian ambavyo tunasema na kuamini kwamba Roho Mtakatifu pekee ndio hutoa mwongozo wa nini cha kufanya katika misimu tofauti maishani petu. I have no clue who I'm talking to right now, but Roho Mtakatifu ameniongoza kuwashirikisha katika hili hapa, na nina imani kwamba kuna mtu anaenda kubadilisha maisha yake baada ya kusikiliza huu ujumbe hapa. One thing before I go, brothers and sisters, please mkabidhi Mungu maisha yako kupitia jina la Yesu Kristo kama ilivyoagizwa. You got nothing to lose, brother. You got nothing to lose, sister. All you gotta do is believe and repent today, not tomorrow, today, right after this. All up. God bless you as always, and one.